Kaeni kwa kule ili hapa watu waje wasalimie na
Kaeni upande mmoja. Jike, njooni huku.
Kazi uongee na shemeji zako. Familia ni kubwa imekuja kukuona. Kwa hiyo usilie.
Yupo ndani chai.
Jikaze.
Usilie, usilie.
Basi, basi, basi.
Basi Meli, Meli, Meli.
My darling husband. Kuja kabaki picha tu.
Tunaye kispiritual, unajua eh? Tunaye kimwili lakini kiroho sisi tuko naye. Sawa nini? So inabidi uelewe tu. Sawa mama.
Pole sana shemeji.
Hatuko naye kimwili kweli, sababu tunapita, lakini kiroho tuko naye na kuona na kuona.
Pole shemeji, ndio maana umeona tumekuja kuona kufariji.
Fidi, mngekuja huku.
Tuko pamoja na wewe.
Yasini, mngerudi nyuma sasa.
Yeye hayupo lakini sisi tupo.
Yes, sisi
Sisi tupo. Sisi tupo na tuko na wewe shemeji.
najua hawezi kuzoea kwa sababu ni rafiki yake, sio tu mume, rafiki pia. Kwa kuzoea ni ngumu.
Yeah.
Ready. Njoo.
Yasini, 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 ngeweka space sasa hapo.
Waandishi, tuweke nafasi ili watu wapite.
Japo at least
Ready.
Mwani.
Kochi lako inuka ili watu wapite hapa. Inuka na nini? Ili watu wapite mbele hapa.
machozi itakuwa
Sogea ili watu wapite hapa. Hapa ili watu wapite mbele hapa. Tuache nafasi. Hapo sawa. Sisi tunaweza kupita kule.
Thank you very much. Sasa hii special kwa ajili yako, kwa ajili ya siku ya hiyo tarehe 22. Na yani maana yake sio tumekuja kushika mkono, lakini tumekuja kukualika kwenye birthday pia ya Kasmodo. Pale tu usimwage machozi ukaangushia machozi keki.
Mjomba mwipi.
Mjomba mwipi. Ile keki inabidi tukate vizuri, tufurahi pale au vibana, tuishi maisha, tufurahie maisha yake ya duniani.
Sawa.
Na ndio maana tupo wote hapa, tumekuja kama watu wamoja. Ingawa tupo wengi lakini ni kama kwa sisi wote ni wamoja na wewe ni wa kwetu. Na nilifurahi kwa sababu Majira alipoleta wazo la kuja kwako, nilifurahi sana.
Sawa.
Nikasema at least sasa ile roho ambayo inakuwa iko juu juu kwamba da sasa tunamfanyia nini mimi, inakuwaje. Alinimalizia hilo, yani hilo swali alinimalizia yeye kwa staili hiyo. Namshukuru. Hii yako.
Asante.
Sawa. Sterling bana, Sterling wetu. Kwa hiyo tutajumuika naye siku tarehe 22. Kabisa. Anaitwa Mama Mika.
Mama Mika.
Yes.
Hapa yumbu yumbu.
Yumbu
Kuna namna, kuna faraja imekuja jinsi ambavyo umewakuta ndugu jamaa.
Bado tena mnaendelea na huko.
Neno lako huku Domokaya anakusikiliza hapa.
Nimefurahi sana na nimefarijika sana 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 sana. Nimefurahi sana. Yaani sina la kusema, sijui niongee nini. Yaani furaha imenizidi.
Mwalimu, ndio sima lako ya siku zote au limepungua kidogo?
Domo, baada ya kumwona shemeji yako na vile umemkaribisha miaka 30 ya Bongo Flava ipo Dodoma, lakini wamegundua kwamba tarehe 22 ni birthday ya marehemu Mandojo na wanataka kwenda kuicelebrate.
Yes. Mimi nimefarijika.
Neno lako mbele ya shemeji.
Sisi tunaendelea kuenzi na kuishi maisha yake mazuri yote aliyoyafanya na sauti yake aliyotuachia, tunaendelea kumuenzi kwa namna nzuri, na ndio maana inapofika kila kipindi cha wakati wa siku tarehe ambazo inafanana na siku ambayo alifariki, lazima tutaposti, tutashare zile, wajue jinsi gani bado tunakumbuka, bado tuko naye mioyoni mwetu.
Sana.
Hatuko naye tu kiroho, kimwili, lakini tuko naye. Kwa hiyo mimi naweza kusema nafarijika kumuona kwanza shemeji bado yuko strong. Najua anaweza kusema kweli alipitia depression, lakini mimi namuona yuko strong.
Tena stronger than ever, na naendelea kumwombea aendelee kutengemaa. Huyu unaona siku hizi mimi, Miriam, marehemu Dojo, Jojo alikuwa naye mtu wake mwingine marehemu pia, tulikuwa tuna timu yetu wote wa pamoja wote, unaelewa eh? Najua anafarijika zaidi pia kutuona kwa sababu kweli tumeishi naye vizuri, tumeishi vizuri kama kwa upendo, tumeishi kwa upendo. Kwa hiyo anachopitia huyu tunapitia wote, ingawa kwa sababu yeye ndo mke, yeye ni rahisi kuona yale machungu moja kwa moja. Kwa sisi tuko hapa kumfariji na kumsupport na tutoacha kumsupport.
Shemeji yangu, nataka nisikie neno moja lenye faraja na baraka tele kwa miaka 30 ya Bongo Flava.
Ukizingatiwa ulianza na machozi, sasa hivi umemaliza na furaha.
Mimi kwa kweli sijui niongee nini.
Sema nicheke ninenepe mie.
Mimi sijui niongee nini, mimi nawashukuru tu.
Yes. Asante. Tumeishi vizuri kama kwa upendo, tumeishi kwa upendo. Kwa hiyo anachopitia huyu tunapitia wote, ingawa kwa sababu yeye ndo mke, yeye ni rahisi kuona yale machungu moja kwa moja. Kwa sisi tuko hapa kumfariji na kumsupport na tutoacha.
Shemeji yangu, nataka nisikie neno moja lenye faraja na baraka tele kwa miaka 30 ya Bongo Flava.
Ukizingatiwa ulianza na machozi, sasa hivi umemaliza na furaha.
Mimi kwa kweli sijui niongee nini.
Sema nicheke ninenepe mie.
Mimi sijui niongee nini, mimi nawashukuru tu.
Yes. Asante.